Yesu, nimeahidi kukutumikia wewe, Bwana wangu, urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza. Sitaiacha njia ukiniongoza. Nikusikie wewe, nena nami Bwana. Kelele za dunia ndizo nyingi sana. Nena kunihimiza au kunionya. Nena nikusikie mwenye kuniponya.
Naam, ikiwa ni Jumapili nyingine, Jumapili ya tatu katika mwezi huu ama katika mwezi huu wa Januari, na vile vile Jumapili ya tatu katika mwaka huu wa 2023. Ni kusalimu sana mtazamaji wangu na shabiki wangu wa Yopad TV. Natumai ya kwamba hali yako shwari kabisa popote ulipo. Nashukuru Elohim kwa ajili ya uhai na vile vile kwa ajili ya kipaji cha uzima na vile vile hewa tunayoipumua pasi na malipo yoyote. Natumai ya kwamba pia nawe pale ulipo unalo la kumshukuru Elohim wako. Kwa jina anajulikana kama Aidan Sharif, na hii leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ningependa tuweze kujifunza moja au mawili katika Biblia. Na najua kwamba wanadamu, sisi kama wanadamu tunategemea mambo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanaamini katika kuombewa na wanaamini sana kuombewa na watu wengine, ama wanaamini katika watumishi ambao tayari wanaonekana kufanya maajabu na hawaweki imani yao kubwa sana katika maombi yao. Lakini hii leo, mpenzi mtazamaji wangu, ningependa tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili katika mlango wa 4 mstari, anza hapo katika mstari wa 17 hadi katika mstari wa 38, pale ambapo tutampata mwanamke Mshunami, mwanamke ambaye alikuwa ameomba sana kwa muda mrefu akitaka ili aweze kubarikiwa na mtoto, lakini ndiyo hatimaye akabarikiwa na mtoto mvulana. Lakini baada ya muda mfupi yule mtoto mvulana akafariki tena baada ya kuugua kwa muda mfupi. Na yule mwanamke alipogundua ya kwamba mwanawe amefariki, akakwenda kumwomba mumewe ruhusa ya kuweza kwenda kumuona mtumishi wa Yawe Elisha, ili aweze kuja kumwombea mwanawe, ama aende kumuuliza iwapo alimdanganya ya kwamba atapata mtoto na kwa muda mfupi yule mtoto ashafariki tena. Na akakwenda hadi kwa mumewe kumwomba ruhusa ili aweze kwenda kumuona yule mtumishi wa Yawe. Na mumewe alipomuuliza iwapo kuna tatizo, alimwambia hapana, kila kitu kiko shwari. Katika lugha ya Kiingereza anasema ya kwamba it is well. Lakini yule mwanamke akaenda, alipokubaliwa na mumewe akakwenda kumuona mtumishi wa Yawe Elisha.
Na hivyo basi baada ya kumwona mtumishi wa Yahweh Elisha, Elisha alipomwona yule mwanamke akagundua ya kwamba kuna tatizo, na alipokwenda ama alipofika pale, Elisha akamtuma Gehazi akamwambia, nenda umlaki yule mwanamke umuulize kama kila jambo kiko shwari. Na yule mwanamke kwa sababu moyoni mwake alikuwa ameamini ya kwamba mtumishi wa Yahweh pekee ndiye ana uwezo wa kumsaidia, bali sio mwanadamu mwingine yeyote, mtumishi wa Yahweh Elisha. Basi yule mwanamke akamwambia Elisha, mambo yote yako shwari, mume wangu hajambo, mwanangu hajambo, na kila jambo kule nyumbani kiko shwari. Na hivyo basi yule mwanamke akakwenda moja kwa moja hadi kwake Elisha, na pale ndipo akamwelezea Elisha matatizo yake. Na Elisha alipomtuma Gehazi ya kwamba akwende aweze kumfufua yule mtoto, Elisha ama Gehazi alipojaribu kumwekelea yule mtoto fimbo lake, yule mtoto hakufufuka. Na yule mwanamke alikuwa amemwambia Elisha ya kwamba sikuachi, ninaandamana nawe hadi tufike kule kwangu nyumbani. Na Elisha alipofika pale alimpata yule mtoto amelazwa pale kitandani, na alisikitika sana, na akamwangalia yule mtoto kisha akajilaza juu ya yule mtoto na akawekelea macho yake juu ya macho yake, mikono yake juu ya mikono ya mtoto. Na baada ya muda mfupi mwili wa mtoto ukaanza kupata joto, na baada ya muda mfupi tena yule mtoto akaanza kupiga chafya na kisha akaamka. Na yule mwanamke Mshunami akafurahi sana, na kisha Elisha akaweza kuwaambia kwamba waweze kumpa mtoto chakula ambacho ataweza kukila ili aweze kurudisha nguvu zake. Na kwa hili mtazamaji wangu, unajifunza nini asubuhi ya leo? Ya kwamba usimtegemee mwanadamu mwingine katika mambo yako. Weka imani yako mahali pamoja. Weka imani yako mahali ambapo unajua kuna usaidizi. Weka imani yako mahali ambapo unajua kwamba kuna uhuisho, na yote yatakuwa yanakwenda shwari. Usikose kutegea zaidi, maana tutakuwa na mambo mengi kama haya, uhuisho, utiaji nguvu, na vile vile tutakuwa tunajifunza mengi, kwa sababu bado kuna mafundisho mbalimbali ikiwemo mafundisho ya kiafya na mengine mengi, na najua kwamba utaweza kufurahia. Jumapili njema na uzidi kubarikiwa sana, na naamini ya kwamba siku yako itakuwa inakwenda vyema. Najulikana kama Aidan Sharif, zidi kusubscribe, zidi kulike na nitashukuru sana.